Mkuu huyo wa mkoa ametoa agizo hilo wakati akiwaapisha wakuu wa wilaya ambao waliteuliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumtaka kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera akishirikiana na mkuu wa wilaya ya Bukoba ambaye ameapishwa leo kuwasaka wale wote ambao walishiriki kumwozesha binti mmoja ambaye alitakiwa kuripoti kidato cha kwanza mwaka huu.
Lakini kuna baadhi ya wazazi wanaoozesha watoto na hawataki watoto hao kusoma. Kwa mfano, nakupa jukumu hapa hapa sasa hivi. Mfano, kijiji cha Karonge, kata ya Ibwera huko, kuna binti anaitwa Jane Michael. Ameozeshwa na wamefunga ndoa na wamelipa mahali. Na huyu binti yuko Karagwe, lakini ukiwauliza wazazi wanasema yuko Mwanza. Lakini vile vile diwani anafahamu na diwani anafurukuta wa kata hii kuweza kuwatetea wale wazazi waliowatorosha na kuozesha hawa. Sasa RPC, mtafuteni diwani wa Ibwera, kamata diwani wa Ibwera. Ushahidi wote ninao hapa kwamba tuna madiwani wa hovyo wakati fulani katika halmashauri zetu ambao wanatetea wahalifu na watu wa namna hii. Katafuteni pia na wazazi wa huyu binti, ushahidi ninao hapa. Kamata watu hawa, wakalisheni kunakostahili, watoe ushirikiano, wapeleka wapi mabinti hawa, na kama wameolewa chukueni hatua za haraka kufikishwa mahakamani. Lakini vile vile kuna binti anaitwa Ajuna Justus. Sasa hivi huyu Ajuna mkamfuatilie, ameshakuwa mjamzito. Mkamtafute bwana mmoja anaitwa Matungwa John, popote alipo, kamata mlete hapo mpaka ushahidi wote utakapokuwa umekamilika vizuri, peleka mahakamani. Lakini zaidi pia mkamlete au kumkamata mwenyekiti wa kitongoji cha Magongo ambaye ameshirikiana na wazazi kumtorosha binti. Na wazazi hawa mkiwahoji vizuri, wamewapa pia fedha hao viongozi wa vijiji na vitongoji.
Zoezi la kuwaapisha wakuu hao wa wilaya wapya katika mkoa wa Kagera limefanyika katika ukumbi ulio katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kagera. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.